Hello wana wa Afrika, Chionda Chionda Chionda, mlimwengu wa Afrika. Yaani mimi ni mtu mweusi, nakubali mila na tamaduni zangu. Leo nataka kuwakumbusha watu weusi wenzangu walioko katika bara tukufu la Afrika ya kwamba sisi wa Afrika ndio watu tuliotawala dunia. Sisi ukuu wetu hauna mipaka na mwanzo wa Mwafrika hauwezi kuutafuta popote ukapata jibu lake, sababu the historical in our history, sio their history. Katika historia yetu sisi tumeanzia mbali nyuma, dahari ya dahari. Tuko hapa, ukienda kutuangalia unatukuta kule Ugiriki tukiwa tukitawala kwenye miaka ya 300 3000 BC. Watu weusi walikuwa wanatawala kule Krete. Watu wanaongelea kuhusu kuwa Mwafrika. Ukienda ukiangalia minara iliyoko kule Rome, Italy, kama ile wanaita the Cleopatra Needle. Cleopatra Needle wanauita obelisk. Wazungu walikuja wakaiba obelisk, wakapeleka Rome, wakapeleka London, wakapeleka Paris, wakapeleka iko pale Washington DC. Hii inaonyesha kwamba ile designer ya utengenezaji wa ile minara hiyo Cleopatra Needle au the obelisk ule imedesainiwa na watu weusi wenyewe. Afrikani tulikuwa na tamaduni na worship ritual zetu wenyewe, lakini baada ya miaka mingi ya wema na utaratibu na tabia za Mwafrika kwamba sisi watu weusi ni watu ambao hatuna ubaguzi, hatuna chuki, hatujawahi kutenganisha mtu na rangi yake wala kabila. Lakini tulipovamiwa na watu kutoka mabara mengine au kutoka katika resi nyingine, vizazi vingine, wao walikuja kwetu wakachukua vya kwetu vikawa vya kwao. Walivyochukua vyetu kuwa vya kwao na wakatufundisha kwamba vile ni bora zaidi. Sisi tukawa savage kwamba hatujagundua kitu chochote chini ya jua hili, lakini si kweli. Kweli nataka niwathibitishie wana wa Afrika kwamba African sisi tulidevelop ulimwengu, tulianzisha sisi navigation za baharini, tulianzisha uandishi. Ukienda Timbuktu Mali unakuta maandishi ya kale ya watu weusi. Ukienda Nigeria kuna maandishi. Ushawahi kusikia maandishi yanaitwa Nsibi? Au ni maandishi ya watu weusi. Maandishi ya aina nyingi huko Borno Nigeria, huko Kameruni, kule Egypt au Kemeti, ndio unakutana moja kwa moja na maandishi yanaitwa holographic Medu Nature. Medu Nature maana yake ni asili ya dunia, kama vile miti, wanyama wa bahari na wanyama wa nchi kavu. Haya yote tulikuwa tunabunia ni maandishi ambayo yalikuwa yanasomeka na kuandikwa katika silabasi, kama vile ukienda kutafuta kitabu cha Afrika kama vile Book of Huneva, Papyrus of Ani, Papyrus ile ya Egypt ambayo ni papyrus ya Kemeti. Zote hizi unakutana na maandishi ya asili ya mtu mweusi, wakati huo wazungu wakiwa hawajitambui ulimwengu huu. Na vile vile katika ujenzi, watu weusi ndio wajenzi wakuu wa ulimwengu, walikuwa wanajua kujenga nyumba watu wakalala zenye madirisha, lakini wenzetu kule Europe walikuwa wanaishi mapangoni. Lakini cha maajabu makubwa, alipokuja kutuchukua sisi na kupeleka utumwani na kutugea elimu yao hapa nyumbani, wakatuambia sisi ni watumwa wao, ni savage, hatuelewi kitu. Kwa hiyo tufuate mila na tamaduni zao, tufuate elimu yao, tufuate dini zao, tufuate everything, sisi kila kitu tukafuate cha kwao wao. Na hii imewafundisha watu wote weusi wa Afrika wasiotaka kutafuta, ambao ni wapokeaji, ambao sio wa kufikiri bila ila wa kupokea, wakapelekwa katika njia mbaya ya kujitukana wao wenyewe, ya kutojiheshimu. Hii inasikitisha sana, ndugu wana wa Afrika.
Kwa hiyo mimi hapa sitaki sifa, sitaki utajiri, sitaki nguvu, kwa sababu hivi ndio vinatengeneza, vinaleta vurugu katika ulimwengu. Kwa hiyo ndugu wana wa Afrika, huu ni ukuu wa mtu mweusi. Kuna mtu anaweza akabisha akaagu kwa muda mrefu na mnaweza mkashikiana ngumi kwa kupigana. Kwa sababu gani? Yeye akubali kwamba Afrika walikuwa civilization iliyokuwa kubwa duniani, tulitawala umbali mrefu kutoka Afrika mpaka Europe, tulikuwa sisi. Ukienda angalia ukoo wa Habsburg pale Ujerumani, ni ukoo wa watu weusi. Ukienda kuangalia ukoo wa Saxe-Gotha Coburg pale England, ni wa watu weusi. Ukiangalia ukoo wa Medici family kule Florence Italy, ni ukoo wa watu weusi. Lakini leo Mwafrika, mtu mweusi, ukiambiwa sisi ndio wakuu wa ulimwengu huu, hatujawahi kuharibu ila wao ndio waharibifu, hatujawahi kumkataa mtu ila wao ndio watukataa sisi. Mifumo yao imejaa ubaguzi, gawanya watawale. Hii haijaishia kwenye serikali, hadi kwenye dini, hadi mtaani. Hii imegawanywa watawale. Kanisani ukienda, viti vya mbele wanakaa mabosi, viti vya nyuma wanakaa hohe hahe, wanaotafuta maji ya kunywa ya 500 wanashindwa kununua, wanawekwa kiti cha nyuma. Hii inaitwa divide and conquer. Elimu, wewe kama baba yako ana cheo nchi hii, utasoma elimu ya ngumbaru. Elimu anasema elimu isiyokuwa na malipo, lakini elimu hii haina msaada kwako. Tunataka elimu inayokwenda straight, haki sawa kwa wote, ardhi ni yetu, anga ni yetu, tugeane katika usawa. Tunalilia usawa, tunalilia fikra ambazo zimetolewa kwetu, tukapewa ukandamizi, ukandamizaji wa bongo zetu, kufikiria msaada kutoka kwa watu weupe. Hii leo sehemu ikitokea mgogoro utawasikia atakuja Mwingereza kutusaidia. Umoja wa Mataifa si upo? Umoja wa Mataifa utasaidia. Hivi wewe Umoja wa Mataifa unajua ni nani mwenyewe? Mmiliki wa Umoja wa Mataifa ni mzungu aliyekutawala, ndio aliunda Umoja wa Mataifa kukubana wewe usiwe pa kukimbilia. Anakupa daftari, anakuambia saini, huu ni mkataba wa haki za binadamu. Ukikiuka haya wewe utakuwa umejitenga. Unaona madhara yake ni makubwa, kwa sababu ukishatia saini ya haki za binadamu automatically huwezi kuongoza mwanao, huwezi kumchapa mtoto wako akikosea, kwa sababu unaambiwa kumchapa mtoto ni kukiuka haki za binadamu. Mtoto anageuka, mtoto wa kiume anageuka kuwa wa kike, unaambiwa hii ni haki ya binadamu, haifai kumuingilia kwenye haki zake na matakwa yake, kwa sababu yeye ni binadamu, ana vile anavyovipenda mwenyewe kuvifuata. Wewe hata ukiwa mzazi, kumzaa ni haki yako, matendo yake hutakiwi kuyaingilia. This is not fair. Naongea lugha yao ya kikoloni, hii sio haki. Kwa hiyo hii mikataba, viongozi wa Afrika nawaambia, hii mikataba walioweka waangalie mikataba, wasome mara saba saba. Kama hawana wataalamu, wawatafute wataalamu wa kusoma mikataba. Mkataba unaletwa, mkataba wa madini, anakwenda kusoma mtu aliyoletwa kwenye cheo kwa sababu baba yake alikuwepo kwenye system miaka iliyopita. Baba yake kwa sababu anatokea Igbo katika au eneo fulani kule Nigeria, basi huyu Mnigeria huyu ndio ataingia mikataba na wazungu kwa sababu ni familia inasema wanasema familia ya kitajiri, kwa sababu utajiri wao usiondoke, wao ndio wanaisaidia serikali. Kwa hiyo wao ndio huyu atatia saini huu mkataba kwa faida ya ukoo wake, atii mkataba huu kwa sababu ya familia ya ulimwengu aliyopo. Ulimwengu sio mpaka Amerika, sehemu uliokaa imekuzunguka ndiyo ulimwengu wako, kwa lugha ya kigeni ndiyo dunia yako.